Wakamatwa katika soko maarufu la Burma hapa Nairobi kwa tuhuma za kuuza nyama ya pundamilia. Na kwingineko yanayojiri, wakazi wa Kapenguria wanadai huduma za afya hazijapewa uzito huku wakazi wakifariki katika hali ya kutatanisha hospitalini. Haya na mengine ni katika Mkusanyiko wa Matukio Majimboni.
Mfanyibiashara katika soko maarufu la nyama la Burma hapa jijini Nairobi amekamatwa na maafisa wa shirika la huduma kwa wanyamapori kwa kuuza nyama ya pundamilia. Mtu huyo alipatikana akisaga nyama hiyo alipotiwa nguvuni. Kwa sasa anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Lang'ata akisubiri kushtakiwa. Huku Makunga mjini Kitale, wakazi wamelalamikia timbo za mawe zinazoachwa wazi au kutozingirwa baada ya matumizi. Wanadai timbo hizo zimekuwa hatari kwa usalama hasa wakati wa mvua. Aidha, wamedai maji yanayotuama huchangia kuzaana kwa mbu. Sasa wanaitaka NEMA kuwashurutisha wahusika kuchukua hatua mwafaka. Na katika kaunti ya West Pokot, wakazi wamelalamikia kuhusu hali mbaya ya huduma katika hospitali ya Kapenguria pamoja na vituo vingine vya afya, ambapo wanadai wakazi watatu wamefariki katika hali ya kutatanisha. Mwaka uliopita jumla ya wanawake 39 waliripotiwa kufariki wakati wa kujifungua katika kaunti hiyo. Hayo yakijiri, polisi wanawatafuta watu watano waliokuwemo katika gari lililopatikana na mapanga matatu eneo la kizuizi cha Nyali. Polisi wanasema waliokuwemo walitoroka baada ya gari lao kusimamishwa. Simu zilizoaminika kuwa za washukiwa na leseni za kuendesha gari pia zilipatikana garini. Fatma Bugu, NTV.